Kwa macho ya kisheria, sheria ya ukaguzi, The Public Audit Act sura ya 418, na kama ilivyorekebishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano mwaka 2012, sheria hii inawataka maafisa masuuli makatibu wetu wakuu, waandae taarifa ya kuelezea madhaifu yote aliyoelezea CAG katika maeneo yao, na taarifa yao wampelekee katibu mkuu wa hazina ambaye wanamuita Paymaster General. Kwa hiyo kila katibu mkuu ambaye kuna swala lake limeongelewa anatoa maelezo na mpango kazi namna kutatua hayo kumpelekea Paymaster General, katibu mkuu wa hazina. Hayo ni mahitaji ya kikatiba, ya kisheria, ni katiba na kisheria. Na akishapokea Paymaster General, sheria inamtaka yeye sasa ajumuishe, awe na consolidated report, ajumuishe hizo taarifa na huo mpango kazi, na anauwasilisha kwa waziri wa fedha. Waziri wa fedha anachokifanya ni kuwasilisha mpango kazi na hayo majibu ya serikali, anaweka mezani, anawasilisha bungeni au anaweka mezani bungeni. Na nikiwakumbusha tu kwamba kifungu cha 30 kifungu cha 3 cha sheria hiyo kinasema bayana kwa taarifa ya waziri wa fedha itawekwa mezani concurrently, sambamba na taarifa ya ukaguzi ya CAG. Yaani zote mbili lazima ziwekwe kwa wakati mmoja mezani. Kwa hicho ndio kitu ambacho ningependa ndugu zangu wanahabari mkiangalie vizuri. Na ukisoma order paper ya tarehe 11, orodha ya shughuli bungeni tarehe 11, kuna msururu wa taarifa 6 za ukaguzi. Halafu na alitoa waziri wa fedha, halafu anakuja kutoa mwishoni majibu ya serikali na mpango kazi kutekeleza yale yaliyoainishwa. Na wote tukumbuke ukaguzi wa CAG ni mpaka Juni mwaka jana. Sasa sisi tulichofanya ni kueleza tu tunafanya hivi, wala hatubishani na CAG. CAG naweza kusema ndio facilitator mkuu, msaidizi mkuu wa kazi tunazozifanya, kwa sababu yeye ndio anaainisha mapungufu yako wapi, na kazi yetu si kuyafanyia kazi ya mapungufu. Sasa wanaolalamika ni kwamba kwa nini tunafanyia kazi ya mapungufu? Nashangaa, sijapata kuona kitu kama hicho duniani. Kwa nini tunafanyia kazi mapungufu? Na